Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo meneja wa TARURA mkoa amewasilisha taarifa yake kwa ufupi, serikali ilitoa maelekezo ya TARURA kuweza kutekeleza shughuli za ujenzi na ukarabati wa barabara katika mkoa wa Dar es Salaam, na hiki walichokifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni maandalizi ya utekelezaji wa maagizo hayo, na kama ambavyo ametoa taarifa yake, kwa kiasi kikubwa TARURA wamefanya maandalizi ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu na ni zaidi ya 90%. Maandalizi haya yanatupelekea muda huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakwenda kushuhudia utiaji wa saini wa mikataba ambayo inakwenda kutekelezwa kwa ajili ya kuboresha shughuli za utekelezaji wa miradi ya barabara. Ikupendeze tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo serikali imetoa maelekezo, uweze pia kutoa maelekezo ambayo yatakwenda kutekelezwa na wakandarasi hawa, na TARURA kama TARURA na sisi kama serikali ya mkoa tutaendelea kusimamia kwa karibu sana utekelezaji wa mikataba hii ili kuweza kuboresha miundombinu ya barabara katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dar es Salaam kama jiji la kibiashara linahitaji kupata miundombinu iliyo bora ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi na kijamii zinatekelezwa bila kuathiri, kuwepo na athari zozote kutokana na uwepo wa miundombinu duni. Naomba kwa nafasi hii nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikukaribishe uweze kuongea na wakandarasi hawa, lakini pamoja na wafanyakazi wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya meneja wa TARURA mkoa na wafanyakazi wake, lakini na mameneja wa wilaya walioko hapa, ili kwa pamoja tukitoka hapa sasa ni shughuli ya utekelezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na wataalamu hawa. Karibu sana.
Lakini 53 ndio ziko mchakato wake ni kama umekamilika, zenye thamani ya bilioni 21.2. Maana yake tunaisubiri ile bilioni 24.4 ambayo sasa zabuni zake zimepatikana zile za bilioni 21.2. Lakini bajeti yetu ni mmeisikia bilioni 49.5 kwa mwaka wetu huu wa fedha 23/24. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba mmepata bila upendeleo. Kwa hiyo cha kwanza ninachopenda kuwasisitiza, mimi mara nyingi sana kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu huwa ni janja janja. Yaani ukishakuwa tuna janja janja hivi, mimi sio rafiki yako hata kidogo. Mkandarasi, kwa nini hutaki kumaliza barabara? Au unajua kuna hela sijalipwa. Lakini kabla hujafikia kwenye hela, kuna mikataba hapa mna saini saini, unapima urefu wa kina ili uweze kujua hata kama zikichelewa namna gani unaweza kaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ukishaanza janja janja namna hiyo, nimesikia kuna kampuni moja hapa, sijui ni kampuni gani ile, inanikumbusha mbali kidogo, kuna mradi mahali fulani hivi, lakini uzuri ni kwamba nilishasamehe. Kuna kampuni moja mahali fulani janja janja ilikuwa nyingi, ila sema sitahitaja kampuni, msije mkanifunga bure. Sasa mimi ni washauri kwamba mkipata hizi kazi mkafanye kazi. Na kufanya kazi, sisi kama serikali mwaka 2024 tuna uchaguzi, na wala sio kificho tukisema kwamba watu watakao mvaa Mheshimiwa Rais tutawavaa, hatumaanishi kwamba wanakwenda kuwapiga ngumi, si umeelewa mpaka hapo? Tunamaanisha kwamba tutawavaa kwa kuwaonesha kilichokushafanyika na ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekisimamia. Kwamba unasema kuna maendeleo, tunakuonyesha barabara, tunakuonesha maji, tunakuonesha miradi mingine. Kwa hiyo kukiwa tu kuna mkwamo wa aina yoyote, manake ni kwamba tutakuwa tuna cha kuonesha na tuliahidi kuonesha, itakuwa ni insubordination. Tutakuwa tayari tumekusha kuwa na utovu wa nidhamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hizi pamoja na kwamba ni kodi za Watanzania, lakini nyinyi ni mashahidi kwamba Watanzania wengi bado hawajaamka katika kulipa kodi. Nafikiri hili mnalijua vizuri sana. Kodi kidogo mtu anaanza kulalamika, kodi kidogo mtu anaanza kulalamika. Na ukienda kwenye nchi zingine, hata hapa Indonesia tu hapa, walishaacha kabisa kujenga barabara kwa maana ya mfuko wa serikali.
One day nafikiri mnaweza mkajifunza pia huko. Ni watu binafsi wanatengeneza mabarabara, alafu baada ya hapo barabara zile zinaanza kuchajiwa fedha, yule bwana anamaliza hela yake, basi baada hapo inakuwa ni for the public. Lakini now you can imagine kwamba Tanzania kinachofanyika ni mabillions and trillions of money zinawekwa chini, lakini zinakuwa no any return. Tumejenga kwa mfano madaraja ya Tanzanite, Mheshimiwa Rais akasema hapa bure tu. Mpaka juzi nimeona kuna bwana kaendesha gari lake, ameenda mpaka ameluka, ametumbukia kule baharini. Watu wanapokunywa pombe wanasema one for the road, yeye alikuwa anakunywa anasema one for the ocean. Kwa kaendesha kakruzi gari lake, kaenda moja kwa moja kutua kwenye baharini chini huko. Sasa unajiuliza huyu mtu ni chizi kwa kiasi gani? Kwanza eneo tu lenyewe linakupa tahadhari kwamba hapa ni eneo la namna gani. Sasa sijui wakijenga hii daraja linalotoka hapa kuelekea Zanzibar, sijui itakuwaje sasa, kwa sababu watu watakuwa wanazama katikati huko na sidhani kama wataonekana. Huo ni ushamba uliopitiliza mtu kwenda kudondoka eneo kama lile. Ile miundombinu ni ya gharama sana. Kwa watu wanashindwa kabisa kujua thamani, kwa sababu vitu viko vingi, viko vya bure bure. Kwa mimi niwaombe sana wakandarasi kwamba muda tuliopangiwa tutekeleze. Hapa nimeona kuna mabenki. Moja ya watu wenye bahati kwamba pia ni nyie, mkishakuwa tu awarded hii nani zenu, benki pale wanawapa pesa zenu, mnakopesheka. Kinachokuja ni kwamba mnachukua fedha huku, fedha haiendi kufanya kinachostahili. Ukilipwa huku, fedha haiendi tena huko, inakwenda huko. Mwisho wa siku mambo yakiingiliana, unashindwa sasa kubalance matukio vizuri. Na chakula cha benki ni ule mkopo na ile interest kidogo. Usiporudisha hiyo mkopo ukawa ni defaulter, maana yake huwezi tena kupata. Ukichafua jina benki, unachafua jina TARURA. Na mwisho wa siku katika mnyororo huo wa thamani umeshachafua sasa taswira ya kwamba unaona hata mkuu wa mkoa, mimi watu wanakuwa wananipigia simu sasa, hata mkuu wa mkoa anaona tu vifusi vimerundikwa tu, hata hasemi kitu. Kumbe wakati fulani Dar es Salaam ni kubwa, siwezi kujua kila kitu. Kwa mimi sipendi sana angalau tufikie huko. Mheshimiwa Waziri nilimsikia anapokabidhiwa ofisi ya TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alisema moja maeneo ambayo kuna mashimo mengi kwenye mabarabara ni mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi kama mkuu wa mkoa nilikuwa na nukuu pale naandika, na nikamtuma RM kwamba hebu nenda kaniangalizie maeneo yote ambayo yametajwa, mtakachokiona basi mnisaidie kuhakikisha kwamba tunatekeleza lile agizo la nani, la Mheshimiwa Waziri kwa haraka. Kwa nashukuru sana, hata kabla hujaniambia mimi nilishaanza kupita. Nimepita barabara Rose Garden kule, nimekuta tayari kazi inaendelea. Nikajua kabisa kwamba kumbe kweli mmelisikiliza tangazo ama agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. TARURA iko huko, na nyie mjue kwamba waziri wetu mkuu kabisa kwenye hii wizara ni rais mwenyewe. Nadhani mnajua hilo, si ndio? Ndio maana ukishasikia wanasema waziri wa nchi, maana yake waziri mwenyewe ni rais mwenyewe, au waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, maana yake ni kwamba yule waziri, yule waziri mkuu yule ndiye waziri namba moja kwenye ile wizara. Kwa hii ina jicho moja kwa moja la Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na Dar es Salaam tunapenda angalau one day basi tuendelee kuwitness maendeleo makubwa na mageuzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya. TARURA na TANROADS ni dada na kaka, au ni mtu na mtoto wake, lakini mtu ambaye anaweza kuwa analaumiwa kwa haraka sana ni TARURA, kwa sababu TARURA ndio inayojiconnect zaidi kwa watu kule chini. Mabarabara TANROADS yanabaki mahali fulani fulani, lakini TARURA ndio ziko kule chini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mmepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba mna portray image, taswira ya Mheshimiwa Rais kwenda kwa watu wa chini. Na ndio sisi mkishatekeleza tunakuja sasa Kwamba huu mradi uliotekelezwa, hii ndio evidence namba moja ya political survival yetu sisi. Kwa kusurvive kwetu kunategemea sio porojo, kunategemea miradi. Miradi hiyo ikitengenezwa vizuri kwa wakati, kwa quality vizuri kabisa, na wengine wao wana compromise qualities hizi. Nimeshawahi kuangalia miradi ya watu fulani fulani hivi mahali. Maana ambapo inatakiwa labda iwekwe simenti sijui vitu gani kwenye ukandarasi wenu, unakuta hata hivyo vitu havipo. Wanachakachua chakachua hivi. Sasa nafikiri sisi Dar es Salaam tujipange vizuri kwamba ukipewa mradi tafuta faida kidogo. Faida kidogo kidogo zikiwa nyingi ndio unakuwa tajiri sasa. Lakini ukitaka faida kubwa na kuibia serikali, we mwenyewe pia utaweka vijana site watakuwa na kuibia wewe. Kwa mwisho wa siku utajikuta kazi haijaenda, material ulishanunua, hueleweki sasa yako wapi. Kwa hiyo hiyo ni jambo moja la msingi sana ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri.
Asante, naitwa Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumeshuhudia utiaji wa saini mikataba na wakandarasi ikiwa ni utekelezaji wa sehemu awamu ya kwanza ambayo serikali ilitoa maelekezo tuweze kuanza utekelezaji wa asilimia 60 ya bajeti ya mwaka 23/24, ambapo leo hii jumla ya mikataba 53 tumekwenda kuisaini ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 21.4. Mikataba hii itakwenda kutekelezwa katika wilaya tano: wilaya ya Ilala, Kinondoni, Kigamboni, Temeke na Ubungo. Katika utekelezaji hiyo mikataba kuna kazi mbalimbali ambazo zitakazokwenda kufanyika, kazi ambazo zinahusisha kazi za matengenezo ya kawaida ikiwemo uzibaji wa viraka, ufukuaji wa mifereji na ufyekaji wa nyasi kwa maeneo ambayo nyasi zimejaa, lakini pia matengenezo ya sehemu korofi, lakini pia kutakuwa kuna vipande vya zege kidogo kutengeneza maeneo ambayo ni korofi, lakini pia na barabara za lami na kama kilomita 10 hivi ambazo kwenda kuzitekeleza katika bajeti hiyo ambayo tumeanza kuitangaza safari hii na ambayo tuko na saini leo. Wito wetu kwa wakandarasi ni kwamba watekeleze wajibu wao kwa haraka, na kwa maana umma unataka huduma na hautotaka subira subira. Kwa hiyo watekeleze kwa mikataba yao kwa mujibu wa mikataba ambao tumesainishana, na sisi tutawasimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba huduma kwa jamii inafika. Wito mwingine kwa umma kupitia mfumo wa utoaji taarifa ambao uliwekwa na mfuko wa barabara, tunaomba wananchi bado waendelee kuingia mle kutupa taarifa ya maeneo ambayo ni korofi, ili taarifa zile zitusaidie kufanya maandalizi ya bajeti, lakini pia kuwahi kufanya kuchukua hatua kwa hao maeneo. Yako maeneo mengi ambayo pengine tunashindwa kufika kwa wakati kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo tunaomba kwa watumie ule mfumo wa taarifa kwa umma ambao wanaingia kwenye ule mfumo wanasema sehemu fulani kuna daraja limevunjika, karavati limevunjika. Tunawashukuru kwa muda mwingi hapa sasa hivi wananchi wamekuwa wakitoa, lakini kuanzia mwezi wa 7 wa 8 tumeona mwelekeo sio mkubwa sana wa watu kutoa taarifa, lakini tunategemea wao wakitupa hizo taarifa kupitia ule mfumo wetu utatusaidia sisi kuweza kujua maeneo ambayo yana shida kwa haraka zaidi na kuweza kutatua hizo shida zao ama kuingiza kwenye mipango ya bajeti, ikizingatiwa mwezi huu tunaoendea ni mwezi wa kuandaa bajeti, mwezi wa 11 wa 12. Asanteni sana.
Labda time frame ikoje ya mikataba hii ambayo leo?
Mikataba hii ambayo imesainiwa siku ya leo ina muda wa kati ya miezi 3 mpaka 6, ambao tunategemea kufika mwezi wa 3 wa 4 mikataba mingi itakuwa imekamilika hii. Sisi hili tulipokea kwa umakini mkubwa kama agizo na tumekwisha kuanza kutekeleza agizo hilo, na agizo hilo tumeshalitekeleza kwa zaidi ya asilimia 80 kwa sasa, na chachu utiaji saini wa leo huu utakwenda kuongeza wakandarasi wengine ambao kwenye baadhi ya barabara ziko kazi za uzibaji viraka. Barabara zote muhimu mpaka kufikia leo tunavyozungumza zaidi ya asilimia 80 tumekwisha kutekeleza. Kwa hiyo na hizi zitaongeza kwa spidi. Kwa hiyo tunaamini ndani ya hili wiki maeneo muhimu, barabara muhimu zote zitakuwa hazina mashimo kwa sehemu kubwa sana.